Yala Mkenya. Mimi mwenyewe ni mkulima shupavu wa area hii ya miwa na kila kitu, na mimi pia nimekuwa director wa Sugar Board nikipresent wakulima wa Mumias yote kutoka Bumula mpaka Navakholo mpaka Nambale. Nimekuwa director wenu, mlinichagua 2007, 2011 na act ilipo kuwa abolished mwaka wa 2013 ndiko tukawacha kazi. Act imekuwa reactivated na sasa tunaenda tena kuwa na Sugar Board ambayo ina directors wa wakulima, director wa mila na wa serikali. Sasa vile vitu vimefanyika juzi kuhusu hizi buying centers ni za kuwa na shame, kwa sababu sisi tulipokuwa directors tuliona taabu za wakulima. Transport ilikuwa wanawachaji pesa mingi, ndio tukaweka river bridges kila pahali to shorten distance, tukaweka buying centers hapa Nambale na Navakholo and so on, ili mkulima asiwe charged transport kutoka shamba yake mpaka huko Mumias au Nzoia. In fact tulikuwa tunafikiria mambo ya mobile way bridges, haikuwezekana, ndio tukajenga hii way bridge hapa Bunambowi. Sasa kile kimenishangaza, sisi tunafanya hiyo kwa niaba ya wakulima na watu wa Sugar Board ambaye wengi mimi nilikuwa director, niliwaajiri akiwa MD Chesire anabadilisha hiyo faida ya mkulima irudi kwa mila mmoja au kwao, kunyanyasa wakulima. Wamekuja bila kufuata sheria, wanakuja kufunga buying center hii. Hii buying center ilipitishwa na board of directors wa Sugar Board na board of directors wa Mumias. Sasa huyu Chesire is acting CEO wa Sugar Board, hana authority yoyote kuchukua mamlaka ya board aanze kufunga ma buying centers. Now let me come to the critical issue, wananchi. Mheshimiwa Anangwe alipitisha, alipeleka bunge act inaitwa Sugar Act. Sugar Bill ikakuwa act. Hiyo act ni mzuri, kila pahali ameandika vizuri, isipokuwa schedule imekuja naitwa namba 11 ambayo alijaribu ku divide mills into county boundaries, something which is not right. Hizi my industries, they have catchment area across the counties, iwe Kakamega, Busia, eh? Sasa yeye akaweka Bungoma.